Kwenye kipindi chetu cha Kijiwe cha Dhahabu. Niko na ndugu yangu leo, yule jamaa yetu, mshikaji wetu ambaye tulimshauri namna biashara ya kufungua WiFi. Sasa leo amenialika mtaani kwake. Niko mtaani kwake, nimekuja kusikiliza biashara inaendaje, changamoto ni nini, maanake aliniambia kuna changamoto. Sasa aliniambia kwenye simu changamoto zote za biashara ambayo anakutana nazo, lakini nikatamani nije nyumbani kwake, mtaani kwake, and then tupate kipindi ambacho inawezekana changamoto yake kawa changamoto yako. Naamini naweza jibu nitalompa yeye nitakuwa nimekupa na wewe, na ndio maana mimi napenda ni uwe ndege. Wanasema wahenga, unaua ndege wengi kwa jiwe moja. Kwa hiyo nitachomuelekeza yeye kitakuwa elimu kwako. Kwa hiyo kaa hapo, usitoke, tulia, usikilize nini changamoto yake na nini jibu lake. Karibu sana bwana. Mambo vipi ndugu yangu?
Ya, mimi nashukuru Mungu ndugu yangu, ya kama hivi ulivyonikuta nipo nazidi kupambana ndugu yangu.
Niambie. Biashara unaionaje?
Biashara hivyo hivyo kucha kuna kucha kuna changamoto ndugu yangu. Changamoto ya hapa nilichofanya mpaka nikuita ndugu yangu kuhusu hususan kwenye swala la kuscan.
Watu wanascan password.
So WiFi inafanya kazi. Naweza nikamwonyesha mtu mmoja naye akamwonyesha mwingine kwa sababu mimi kujua. Sasa ndugu yangu nimekuja kukuita wewe kuja kunisaidia ni nini ambacho nifanye ili watu wasifanye nini wasiweze kuscan. Maana napata shoti ndugu yangu na niliambia hii biashara itafanya nini? Itanifanya mimi kunitoa hapa nilipo kwenda sehemu nyingine. Ndio maana nikakuita ndugu yangu, nikakukaribisha ndugu yangu uje ofisini kwangu.
Bwana, poa poa, karibu sana. Unajua, sikiliza mtazamaji wangu, umeona changamoto hii? Hii changamoto ni ya kwake, lakini sio ya kwake, changamoto ni ya kwenu wote, kwa sababu naamini anachopitia huyu kuna mtu kama wewe anapitia, ila anakosa pa kuuliza, anakosa jibu la kupata. Sasa leo naomba nimjibu jamaa na nikujibu wewe unayetazama hichi kipindi changu. Usitoke hapo, tulia, chukua maji kunywa, angalia. Sasa ndugu yangu, nataka nikuelekeze kitu kimoja.
Ah, ndio.
WiFi ni biashara nzuri sana, lakini kuna kitu kimoja kinahitaji ukifanye ndio utaona faida ya WiFi.
Sawa.
Na kitu chenyewe hakuna kingine, kuna program fulani inaitwa TZ Link.
Ndio.
Ile program ukisha download unaiweka kwenye simu yako, alafu kuna namna una set whitelist, yani unawaseti watu ambao utahitaji wewe watumie WiFi yako.
Sawa. Kweli.
Kwa hiyo mtu anaweza kawa na password yako, lakini kama hujamuadi wewe atumie, hawezi kutumia. Kwa hiyo atakuwa na share password, password ina connect, lakini haiwezekani akatumia password yako. Kwa hiyo nitakuonyesha hii programu ni hii kama hivi unavyoona, na mtazamaji usitoke. Mwisho wa kipindi chetu nitakuonyesha hiyo program na nitakuonyesha jinsi gani inavyoanza mwanzo mpaka mwisho. Tulia hapo hapo, wakati namuelekeza jamaa na yeye nitakuelekeza, na nikuelekeza kwake nitakuonyesha kwa kirefu zaidi hiyo program inayofanya kazi. Program yenyewe ni kama hii, ndugu mtazamaji wangu, hii hapa.
Ndio.
Kwa hii ukishataka ukishaifungua hivi una login, unaweka kwanza kwenye WiFi yako kuna zile namba zimeandikwa admin admin.
Kweli.
Kwa hiyo unaandika zile zile admin admin, ila nakushauri pia na hiyo baadaye uje ubadilishe, kwa sababu mtu akishajua hii username na password yako, naye atakuwa anaingia anafanya kama unachofanya wewe. Kwa hiyo lazima baadaye ubadilishe hii username and password.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi WiFi zote unazonunua lazima utakuta imeandikwa username ni admin, password ni admin.
Okay.
Ukishaingia ndani, ukishaifungua tu ndani ndo unaona kama hivi hapa. Umeona hapa? Kwa mfano huyu mteja umemuunga huyu.
Ndio.
Umemwona? Huyu mteja sasa ukitaka kumtoa unaingia hapa. Unagusa hapa, umeona hapa amekuja hapa.
Mm, ndio.
Kwa hapa unaweza kumremove.
Okay.
Na ukitaka kumrudisha hapa kuna kisehemu, umeona hichi kitaa kinachowaka blue.
Ah,
Ukikibonyeza tu tayari ushamrudisha. Kwa hiyo hii ndo namna ambayo ukitumia hii hakuna mtu yote atakayeweza kuchukua WiFi yako. Watabaki wana share password, wanajiunga, lakini mtandao hauwezi kupanda. Itaandika pale internet connect without no internet. Kwa hiyo itakuwa ni kinga ya biashara yako.
okay. Sasa ndugu yangu, nashukuru sana. Maana nishakata tamaa. Nikasema hii tatizo langu litaisha kwa nani? Na nitalipata vipi tatizo hili?
Basi usijali ndugu yangu, wewe chochote unachotaka unachoona hakijakaa sawa kuhusu hili, nipigie simu muda wote, nipo, kwa sababu mimi nimejitolea muda na wakati wangu wote kupambana na vijana wenzangu tufike sehemu fulani.
Eh, sasa
Na hata wewe unanitazama usitoke hapo. Mwisho wa hichi kipindi changu nitakurekodia video nzima namna ya kuingia kwenye hiyo program mpaka unavyoweza kumwadi mtu. Karibu tena, naitwa Almas Salum. Je, ndugu yangu naomba wakutambue jina lako nani ndugu yangu?
bana ndugu yangu naitwa Mohamed Mwidini, jina langu la kutafutia ugali naitwa Salange Zetoni. Nipo.
Bwana, niko na Bwana Salange hapa. Kwa hiyo leo nimekuja kwa Bwana Salange. Nashukuru Mungu, changamoto yake nimemsikiliza na nimemjibu na nimemwelekeza na nitaendelea kumwelekeza na nitamtumia hiyo video ambayo yeye mwenyewe.